Asalamu alaikum mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, tarehe 31 mwezi wa 12 2018 tunakutana tena katika Baitul Halali. Tunasema ni season 2. Nini ambacho kipo ndani ya Baitul Halal season 2 au awamu ya pili? Tupo katika ukumbi wa Peacock Hotel ghorofa ya 8 ndiko ambako kunafanyika Baitul Halal awamu ya pili. Huraira Classic ikiwa inahusika zaidi. Lakini mbele yangu hapa au pembeni yangu hapa yupo mmoja wa wasanii chipukizi au mwimbaji chipukizi ambaye katrendi sana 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 katika mitandao ya kijamii na mambo yake ambayo akiyafanya. Utaweza kufahamu kidogo au vitu vichache kutoka kwake. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa mtu ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Thamarat TV, labda unaweza ukajitambulishaje?
Kwa majina naitwa Rahma Saidi Ahmad almaarufu Rahma Tashtiti.
Rahma Tashtiti, ukisema Rahma Tashtiti kiashiria gani ambacho kinaweza kikamjulisha ndo huyu?
Viashiria vipo vingi. Aye mwanangu kalete pande la nazi, taja majina matatu leo naifanya kazi.
Mambo hayo. Hivyo ndo vipande ambavyo vilikuwa vina trend. Ukiingia kwenye status za watu wengi kipindi fulani hivi ikapata umaarufu kupitia status za watu tuseme. Lakini turudi kwanza katika Baitul Halali. Nani ambaye kakufanya mpaka ukafika leo katika ukumbi huu?
Kiukweli wapo wengi, lakini mkubwa zaidi yani naweza kumuita kaka Huraira.
Kutafuta sio umaarufu wako.
Na kanipata
Naona bila huyu mimi sipati watu.
kabisa.
Kwa una kundi lako ambao umekuja nalo au vipi?
Hapana, nimekuja mimi kama mimi,
Tukianza juu mpaka chini, Tashtiti eh? Hapa tunaweza tukasema kama bei gani?
sio pesa nyingi kama 250,000
250,000. Umevalishwa au mwenyewe?
Mwenyewe.
Umejigharamia mwenyewe kabisa. Hongera sana, nikushukuru sana. Lakini turudi katika upande huu wa Baitul Halali kwa siku ya leo. Nini ambacho natarajia kuweza kuwafikishia watazamaji, kuwafikishia mashabiki ambao wamekuja kumtazama Rahma Tashtiti?
Mengi mazuri nimeandalia, kikubwa tukutane ndani,
Kwa hiyo kile ambacho umekipiga hapa nacho pia kitapatikana ndani au vipi?
kitapatikana inshallah.
Kwa nini umeamua kuja na staili hiyo?
Yaani mimi naweza kusema nimeamua kuja tofauti na wengine.
Umeona watu wanaigana igana na nini?
Kwa hiyo mimi nimeamua kuja kivyangu yani.
Kwa mpaka kufikia sasa kuna mtu ambaye labda anasimamia kuinuka kwa kipaji chako, kwa sababu kikiacho kinaweza kikadrop.
Yupo.
Kwa tutarajie makubwa baada ya 2018 nenda kumalizika. Nini ambacho tutarajie ndani ya 2019?
Mtarajie mazuri mengi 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 yanakuja.
Kama
Mtaona hapo itakapofika inshallah, surprise.
nikushukuru sana. Huyu ni Rahma Tashtiti, katrendi sana sana sana. Mimi siwezi kuigiza hiyo kaswida ambayo niimba, lakini ni miongoni mwa watu ambao pia wataweza kuperform katika Baitul Halal. Kasema atafanya surprise kubwa ndani ya ukumbi. Sasa tutasadikisha maneno yake baada ya kuweza kukamilika kwa Baitul Halal kwa siku ya leo. Kama kasema kweli ataweza kuyathibitisha, basi tutaona ndani, lakini kama katuongopea pia tutafahamu baada ya kuperform. Nikushukuru sana
Haya, nashukuru naye.
kwa mtazamaji wa Thamarat TV, kama nilivyokujuza awali kuwa tutazungumza na baadhi ya wasanii, lakini kwa mara ya kwanza ndani ya Baitul Halal tupo naye mwimbaji maarufu sio tu Tanzania, lakini hapa tunazungumzia ulimwenguni kwa ujumla, wanamuita Yahya Bihaki. Asalamu alaykum.
Au salamu warahmatullahi taala wabarakatuh habibi.
All the way from wapi mpaka Baitul Halal?
Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Tanzania hii.
No man, Tanzania.
Mimi nimekupaisha bwana.
Kweli kweli, najua kweli.
Mpaka kufikia sasa uimbaji umekufikisha nchi ngapi?
Nyingi nimekwenda Lebanon, nimekwenda Egypt, nimekwenda Oman, niko Oman siku mbili nyuma, Dubai na sehemu nyingi nimekwenda, Morocco, Turkey, kote nimekwenda.
Kuna show umeiacha kwa Baitul Halal au Baitul Halal kwa sababu ulikuwa hamna show tu ndio ukaja huko?
Nimemaliza Oman, ni kwa opera, nimemaliza nimekuja huko moja kwa moja.
Kwa upo free ndio maana ukaja.
Sasa niko free mpaka April.
Kwanza kilichokusukuma hasa kuja Baitul Halal kwa sababu ilikuwepo ya kwanza Lakini haujaonekana. Baitul Halal namba 2 au season 2 umeonekana.
Ndio.
Kipi, ipi siri?
Nimeona ya kwanza iliyopita niliiona na nikapendezewa, nikasema lazima hii ya pili nije nione mambo atakuwaje.
Unajua kuna watu ambao wanasema wasipopata mialiko ile rasmi hawatokei bwana. Sije ikawa ulikosa mwaliko rasmi, sasa hivi ndo kapata mwaliko rasmi. Hebu tueleze ipoje ule.
Mara kwanza nilipata mwaliko rasmi anaandika Huraira, lakini nilikuwa very busy. Nilikuwa nimekwenda Cairo na mwenyewe nilimwambia kama baba nitaenda Cairo nitachelewa, lakini yoyote itakuwa hapo mbele nitakuja lazima kwa gharama zozote, wewe utanikamata nitakuja. Na kweli nimefika kweli.
Kwa mfano mimi namtaka Bihaki aje katika show yangu, niandae dola ngapi?
Inategemea kama show itakuwa ya bure.
Tuko ghorofa 8 ukumbuke hapa.
Ai sawa, kama itakuwa show ya bure hailipiwi itakuwa free tu, yani imefika mwezi mmoja, hiyo nitakuja free. Lakini kama itakuwa kulipia tutaongea, hamna tabu. Lakini pia inategemea kama rafiki haina tatizo.
Haya ni mapigo ya wapi?
Hii Saudia. Saudi.
Saudi.
Ukivaa kanzu hivi short na kwa Emirates. Hii sasa Saudi.
Hii ni Kikhaliji.
Khariji. Hii sasa yenyewe Khariji.
Tutarajie nini kutoka kwa Yahya Bihaki kwa mara ya kwanza ndani ya Baitul Halal?
Tarajia mambo mazuri, mambo mazuri yatakuwepo hapo inshallah na watu watafurahi zaidi.
Labda nikikupa sekunde 30 kuizungumzia Baitul Halali, lakini kuizungumzia Huraira Classic kwa ujumla, dakika 30 unaweza ukaizungumzia.
Nitazungumza sekunde hata 5 tu, dakika 30 nyingi. Kwanza Huraira ni kijana anajitahidi sana kufanya kazi kwa hapa nyumbani Tanzania, na pia anafanya kitu kikubwa zaidi kwa vijana wa hapa. Sababu unajua vijana wengi wamebadilika na wameharibika, hawafanyi vitu hivi. Na sisi mimi mwenyewe binafsi, mimi kila siku watu wakiniuliza utafanya lini nyumbani, nasema sifanyi. Kwa sababu naona bado zile changamoto hazijakuwa kubwa. Lakini wao wakifungua njia kufanya hivi, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo hii jambo zuri wao walifanya, na hawa wanahitaji kupewa support. Sasa kama hawajapewa support na sisi hivi kuja kama hivi watajisikia unyonge. Ndio maana sisi tunaona lazima, kama leo unaona leo mambo yenyewe mengi leo siku holiday hii lazima, lakini sema hamna, navunja kila kitu. Lazima tutakwenda kule na tutajumuika na Huraira na atafurahi na kundi lake zima.
Bihaki ambaye tumezoea labda kumuona katika kuna viclip ambavyo kwa vinaenea enea hivi kama unawakimbiza Waarabu hivi. Leo tutarajie nini cha ambacho tutakuja kuwalisha Watanzania lakini wapenzi wa Baitul Halal?
Leo tutarajia mambo mazuri. Ipo nyimbo tumetengeneza inaitwa Araftu Hawa Mudha Araftu Hawak, nilimba Lebanoni miaka 5 nyuma. Leo nakuja hapa na taiimba, watu watafurahi zaidi. Na mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Basi mimi nikushukuru sana, tutakutafuta baada ya kukamilika kwa Baitul Halali au kukamilika kwa show hii, lakini pia tutakutafuta rasmi kwa ajili ya kuweza kufanya interview na Thamarat TV. Wengi wanatamani kuweza kusikia mengi kutoka kwako kama inspiration na vitu kama hivyo.
Inshallah habibi, inshallah.
Shukran sana. Baitul Halali kwa mara ya pili tena, nini ambacho kimekusukuma mpaka ukaweza kuiandaa tena kwa mara ya pili Baitul Halali?
Kilichonisukuma ni nguvu na ari na kuandalia watu mambo mazuri ili wasiende kwenye mambo ya shari.
Kwa nini umetarget tarehe 31 ya mwezi wa 12?
Kwa sababu kwanza ni siku ambayo watu wengi hufanya maasi, ni siku ambayo watu wengi hufanya vurugu. Sasa ili mradi hatuwezi kusema tunaondoa, kuyapunguza, tuandae kitu kama hiki. Sasa ingelikopo hapa tuna hiki, kule wana hili, tungepunguza kwa asilimia kubwa hizi purukushani za kwenye mitaa yetu.
Tulitoka City Mall kwenye ukumbi tu wa kawaida mpaka tukaja Peacock Hotel katika ghorofa ya 8 tena. Nini ambacho kimekutoa kule mpaka ukaja huko? Is it kuwa ina advance au kuna nini?
Kwa sababu kwanza kawaida Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, anahitaji macho, masikio yapate vitu tofauti. Kwa sababu kila siku macho akiwa yanaona kimoja hicho kitu hicho hicho kitu hicho hicho huchoka. Kwa tumewatoa kule tumewaleta huku kwanza kwa sababu ni mandhari kuyabadilisha, pia kufanya kitu cha tofauti. Kwa hiyo hapa tumeandaa hafla special, ni maalum kwa ajili ya review kutoka tulipotoka hapa tulipo na tunapoelekea.
Unaitazamaje Baitul Halali, mapokezi yake labda ile Baitul Halali iliyopita na mapokezi ya Baitul Halali hii kabla hatujaingia katika show yenyewe?
Kwanza namshukuru Mungu, hii imekuwa kidogo ina nguvu ya watu, yani mwitiko. Kwa hiyo nawashukuru watu hilo. Kwa hiyo mambo mengine tusubiri kinachotokea inshallah.
Labda tukirudi katika suala zima la performance, lakini pia utofauti. Nini utofauti katika upande labda wa wasanii ambao wataperform katika Baitul Halali season 2 na wale ambao walikuwepo katika Baitul Halali season 1? Kuna utofauti wowote wa wasanii?
Hii kuna utofauti kwa sababu hii tumekuja kufanya review.
Sawa, eh? Tumefanya Thank You Allah, tumefanya Usiku wa Khalij, tumefanya Baitul Halal. Kwa maana hiyo tumekuja kufanya review. Hivi unavyotuona tuna ishara kwamba tulipotoka Thank You Allah, Usiku wa Khalij, Baitul Halal na hii. Kwa hiyo leo tutafanya review ya vitu vyote hapa inshallah.
Wasanii gani ambao labda umewahakikishia au wamehakikishiwa kufika katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuperform?
Tuna watu wengi, tuna ndugu yangu Abubakari Ramli kutoka Mombasa. Kuna wengine japokuwa wamepata nyudhuru. Tuna watu wa hapa wengi ambao wako, kuna wakina Yahya, kuna watu wengi ambao kwa dakika za hapa hapa kuwataja na inakuwa ni ngumu, lakini watu wengi wapo ndani huko.
Baitul Halal inamhitaji msanii wa aina gani mpaka kuja kuperform Baitul Halal? Kwa sababu wapo wengi, lakini kuna wengine ambao hawapati mialiko ya kuja kuperform, lakini wapo wengine ambao wanapata mialiko ya kuja kuperform. Inamhitaji msanii wa aina gani?
Baitul Halal inahitaji mtu ambaye anatazama tasnia jicho la tatu.
Sio wa Kikhaliji Khaliji.
Baitul Halal inahitaji mtu ambaye anaitazama tasnia kwa jicho la tatu. Hata mashabiki unaoona hapa huwa wanatazama kwa jicho la tatu, si ya leo utazama Baitul Halal mbili zijazo. Kwa maana hiyo mtu anayekuja hapa ni yule ambaye anataka tasnia isogee mbele, ni yule ambaye anahitaji baada ya kutoka hili mbele tujongee. Kwa hiyo ni watu ambao tunahitaji, na wasanii wote ni huru kuingia kwenye Baitul Halal.
Miongoni mwa mapinduzi ya burudani au mapinduzi ya burudani ambayo yanafanyika ni Baitul Halali pia. Tutarajie mapinduzi gani katika Baitul Halal season 2?
Mapinduzi, mambo yapo makubwa. Mimi ninachowaomba watu tusubiri tuone kitu gani kitaenda kutokea inshallah.
Mwisho kabisa, una kipi cha kuambia mashabiki zako? Lakini 2018 inamalizika hii, tutarajie nini kwa Huraira Classic, lakini pia Huraira kwa ujumla, matamasha yake Baitul Halal ndani ya mwezi ya mwaka 2019?
Tutaraji mambo mazuri 2019, tuna mambo mengi mazuri kushinda haya tuliyoyafanya 2018. Tunauanza mwaka mpya, tunakwenda kwenye mambo mapya, tunakwenda kwenye Baitul Halal nyingine, tunakwenda kwenye kasida tasnia nyingine. Watu unawaona hapa wamekubali kuibadilisha tasnia hii.
Nikushukuru sana. Huyo ni Huraira au Saidi Musa Huraira, muasisi wa Huraira Classic, lakini ndio kiongozi pia wa Huraira Classic ambaye pia anaandaa Baitu Al-Halal. Mimi naitwa Mustafa Ismaili, tutaendelea kuzungumza na wengine wengi ambao wamefika katika eneo hili. Haji Khatibu ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika Huraira Classic kwa muda mrefu sasa, tunasema tangu ianzishwe Huraira Classic mpaka sasa bado yupo. Haji Khatibu, unaitazamaje Baitul Halal kwanza?
Naam. Baitul Halali naitazama kwa jicho la tatu, kwa sababu kila tunavyozidi kuelekea katika event hizi za kasida, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia wepesi yale malengo yetu tuliyoyapanga huwa tunayafikia.
Unaposema jicho la tatu maana yake nini?
Jicho la tatu ni kuangalia kitu kiumakini zaidi. So unaangalia tu alafu kisha ufanye kazi. Yani ni kuangalia kitu kiumakini zaidi, unahakikisha kile kitu ambacho ulichokipanga kwa kumtegemea Mungu kinafanikiwa.
Umekuwa unadorora sana, ni uko taratibu taratibu sana katika kutoa kazi. Ni kuwa labda Huraira Classic inakubana katika kutoa kazi au ni vipi?
Hapana, mimi Huraira Classic hainibani na wala sio na dorora kutoa kazi. Kwa sababu sisi wa mtu ambaye anajisikia kutoa kazi anatoa, na mimi kila mmoja ana plani yake. Yani kila mmoja ana plani yake, sio kwamba ile kila siku kwamba mimi nikiamka tu nitoe kasida, nikifanya hivi kasida. Kila mmoja ana plani yake katika Huraira Classic. Yani tuna uhuru huo.
Mapigo ya kia wapi? Omani, Saudia au wapi?
Ila Saudia inshallah.
Nini ambacho umepanga kuja kuwafanyia mashabiki au kuwaonesha mashabiki wa na wapenzi wa Huraira Classic, lakini wapenzi wa kaswida, wapenzi wa Baitul Halal kwa siku ya leo?
Ni mambo mazuri kiukweli, kwa sababu sisi hatujawahi kufeli kinamna nyingine, hatujawahi kufeli na tunashukuru Mungu. Yani kwa hilo yani mashabiki zetu wanatuitika, yani tunawapenda sana mashabiki zetu.
Binafsi wewe unapanga kuwafanyia nini mashabiki wako?
Kitu kizuri tu.
Kipi?
Kizuri. Yani kitu kizuri ndio nitakachokifanya inshallah.
Haya, nikushukuru sana Haji Khatibu. Labda neno lako la mwisho kwa watu ambao wanaitazama tasnia kwa jicho la pili, hawafiki jicho la tatu.
Unasemaje kwanza?
Wito wako kwa watu ambao wanaitazama tasnia kwa jicho la pili, hawafiki jicho la tatu.
Wito wangu tu kwamba wazidi kulifikia jicho la tatu, wazidi kutafakari ili walifikia jicho la tatu. Na hilo jicho la tatu huwa linapatikana si kwa watu wote, ni kwa watu wachache tu sana. Ndio kama Huraira Classic ni jicho la tatu wanaweza wakalifikia.
Nikushukuru sana. Abubakar Ramli ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo katika Baitul Halali nambari 1 au season 1 Baitul Halali. Kwa mara nyingine tena amekanyaga ardhi ya Tanzania kuweza kuhudhuria katika Baitul Halali part 2 au tunasema season 2 ya Baitul Halali. Abubakar Ramli, kwa mara ya pili, nini ambacho umekusukuma tena kurudi Tanzania?
Wallahi jambo la kwanza mwanzo nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunifikisha tena hapa, na pili pia nimshukuru ndugu yangu Said Musa Huraira. Na jambo la tatu lilonivutia pia hapa kuja tena Tanzania ni ile ushirikiano niliona baina ya ndugu zangu hapa na ile sherehe pia iliyofana. Sasa nimepata pia mwaliko tena kuitwa, so sina budi ya kukataa, ikabidi nije tena nilivyoona ile sherehe ilivyokuwa.
Ni mwaliko ambao umeupata, wapo wasanii wengi ambao wapo Kenya, umeupata wewe kama Abubakar Ramli, unapanga kuutumia vipi ili hata ikija Baitul Halal season 3 uweze kupata tena nafasi ya kuitwa?
Wallahi hii nafasi pengine niseme kama golden chance, lazima nitumie nafasi hii vizuri sana. Ndio maana unavyosema pia hata kama Baitul Halal season 3 ni itwe inshallah, ni furaha kubwa kwangu ni kuwa tena hapa.
Kuna kitu kipi ambacho umewaletea mashabiki au ndo vile vile ambavyo tumevizoea?
Wallahi kitu kipya kiko, ila ndo ninavyoambiwa hapa na mashabiki hapa, lazima uimbe tena ile kasida ya mama. Sasa sina budi, itabidi nifuate amri yao.
Kwa mara ya pili tena mwadhihirishie huyu Abubakar ambaye karudi ndo ambaye kaiimba mama.
Naam.
Wadhihirishie huyu ndo ambaye kaiimba mama.
Yeah. Niridhie nipate jannatu naima, kwani janna chini ya nyayo zako we mama. Hata Mola haridhi bila kuridhia mama, na Rasula kahimiza kukunyenyekea mama. Mama janna sipati bila kuniridhia mwanao ewe mama.
Unaitazamaje Baitul Halali miaka ijayo? Kwa sababu hii ni 2018, 2019 inaingia tena hivi kama baada ya siku moja au tunasema ni masaa machache yamesalia. Unaitazamaje Baitul Halali au tunasema umbele wa Baitul Halali unautazamaje?
Wallahi ninavyoiona kadri tunavyozidi kusonga mbele na ninavyoiona nitakuwa jambo moja kubwa sana ndani ya Tanzania, na inshallah naomba iwe hivyo inshallah.
Kwa ujumla Baitul Huraira Classic unaweza ukaizungumziaje? Au unaifahamu vipi Huraira Classic?
Huraira Classic ni kikundi ambacho nilichoiona mimi mpaka sasa hii ni kikundi ambacho inafanya ni kazi nzuri sana, na nawaombea tu kwa Allah inshallah izidi kuwapatia ni masikizano katika hiyo grupu na wazidi kuendelea mbele inshallah.
Mimi nikushukuru sana, tutafanya nawe tena interview hapo baadaye baada ya kukamilika kwa sherehe hii au baada ya kukamilika kwa hadhara hii. Mtazamaji wa Thamarat TV, upande wangu wa kulia ni Abal Hassan, lakini upande wangu wa kushoto ni Saidi Musa Huraira. Wote wapo katika tasnia hii ya kaswida, kila mmoja akiwa katika nafasi yake, lakini nimpishe Huraira aweze kumtambulisha Abal Hassan ni kama nani. Wengi tunamfahamu, lakini ni vyema mwenyeji akaweza kumfahamisha. Huraira, karibu tena.
Naam. Shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nipende kutoa shukurani kwa Sharif Bahassan kwa kuweza kuhudhuria kwenye hafla hii. Na yeye kwangu mimi ni mwalimu, ni baba, ni mwenyekiti wangu, ni bosi wangu. Kwa hiyo napenda kumtambulisha yeye, then mambo mengine atayaeleza yeye mwenyewe kwa ujio huu wa Baitul Halal.
Haya, ngoja mimi nibaki naye Huraira, mimi nikuruhusu wewe uondoke wakati tayari ushamkaribisha. Abal Hassan huyu ni rais wa UWAKATA, kiongozi mkubwa kabisa wa Umoja wa Kasida Tanzania UWAKATA. Abal Hassan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukiwa kama kiongozi wa UWAKATA, lakini pia ambaye umekuwa ni inspiration wa vijana wengi ambao wanafanya tasnia hii ya kaswida. Kwanza tukirudi katika upande wa Huraira Classic, Vitu ambavyo wanaviandaa kuanzia uzinduzi, wakaja usiku wa Khaliji, wakaja Baitul Halal season 1, season 2, hili lote kwa ujumla unalitazamaje?
Wallahi ni jambo moja zuri ambalo kwamba kwa hakika ilikuwa ni mambo ambayo kwamba yatakiwa yawepo toka muda kwa miaka mingi, lakini leo alhamdulillah changamoto zilizopambana nazo watoto vijana wetu hasa upande wa kasida, ikawa kuna haja ya kufanya mambo kama haya, kama kuzindua watu, kama kuwaweka watu attention kwamba kuna mambo yanaendelea kumbe ya kasida ambayo siku nyingi yamekuwa yapo chini. Mtu tu anatoa albamu yake, mtu tu anatoa kasida yake, mtu anatoa kasida anapeleka kwa radio zinapigwa, basi jambo linakuwa limeishia hapo. Mwisho wa siku ikaja fikra kwamba kwa nini sisi wana kasida tusiwe na chama chetu, ambapo kwamba fikra hii alikuja nao ni huyu huyu kijana wetu Huraira, yeye ndo alianzisha fikra hii na sisi tukaasisi chama hiki, japokuwa kwa kiasi kidogo hatupo katika activate kwa tukizungumzia UWAKATA kama UWAKATA, lakini vijana kila mtu anapambana kwa jambo lake ili mradi kwamba kuinua tasnia ya kasida. Na hili analofanya Huraira ni jambo moja kubwa. Alianza yeye kuzindua album, akaja Ahmad Shauki akazindua album yake Kula Jema, akaja Suleiman Munta, ambao wote ni vijana wako katika chini ya nembo ya UWAKATA, na hii imeleta mwamko mkubwa na kuonyesha kwamba kumbe tasnia ya kasida nayo ipo, na ndio leo Huraira akaona aanzishe kitu kinaitwa Baitul Halal season 1, season 2 na mpaka pale Mungu atakapomwafikia. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Katika ukuaji wa kaswida, lakini pia katika mwendelezo wa kukua kwa tasnia ya kaswida, hili linadhihirisha nini, yani kuwepo kwa matamasha kama haya?
Hii inadhihirisha kwamba vijana ni mwamko ambao kwamba umekuja, ambao kwamba ni kudhihirisha kwamba kumbe kasida nayo zipo, na vile vile kwamba kasida hatuishii kwenye maulid au kwenye majamvi au kwenye jambo ambalo kwamba utasema kwamba tuna maulidi sehemu fulani tunaenda kufanya basi inaishia pale. Hapana, kumbe kasida ni jambo ambalo kwamba linatakiwa liendelee, watu walione, watu waone kama hivi. Alhamdulillah, watu wa mitandao mpo nyie, medias zatakiwa. Unajua hakuna kitu katika ulimwengu wetu wa kisasa hivi kama media. Media ndio inaofikisha mambo sehemu nyingi na sehemu ambapo kwamba mkono wako haufiki, media inafikisha. Kwa hiyo hii ni kuonyesha dalili kubwa ambayo kwamba mwamko umepatikana, lakini pia kwa kupatikana mwamko huu ni sababu ya vijana wenzetu wengine kama Huraira anawa inspire wengine kwamba kuona kumbe inawezekana hili. Sasa mtu naye anajipanga, anasema na mimi nataka kufanya jambo, na ni vitu ambavyo kwamba vinawezekana.
Ushauri wako mkubwa ambao unaoshauri vijana ambao labda wanataka kukuza tasnia ya kaswida lakini hawana mbinu nzuri za kuingilia katika kuinuka katika upande wa tasnia ya kaswida, lakini pia kuinua tasnia ya kaswida, ushauri gani ambao unaweza ukawapatia ukiwa kama rais, lakini pia ukiwa kama mzoefu wa mambo haya?
Ushauri, unajua hakuna kitu kama bidii, sababu hakuna, kwa mfano huwezi kusema labda Huraira amepata sponsor ndio maana anafanya haya. Ni mtu mwenyewe uinuke useme na mimi nataka kufanya hili jambo, ushafahamu? Na ukishaamua kwamba mimi nataka kufanya jambo, basi unaanza leo. Mwenzetu kwa mfano Huraira juzi alikuwa alifanya Mlimani City, leo amekuja Piki. Inshallah ijayo tutarajia afanye Hayati. Mshafahamu, sehemu ambazo kwamba zitakuwa maarufu zaidi na sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo huu ni mwamko ambao kwamba unaletwa na nia. Kila kitu ni nia, na kila kitu ni kuamua kulifanya lile jambo. Kwa hiyo tasnia ya kasida kwa hakika ipo chini kimaendeleo na kimwamko, lakini leo tukiwapata kama kina Huraira amefanya hivi, kesho tukasikia Muhammad Shauki na ni Muhammad Muhi naye amefanya lake, kesho tukasikia mwingine na kadhalika, watu watapata picha kwamba kumbe tasnia ya kasida ipo na ina nguvu sasa hivi, na kila mtu anajaribu kufanya namna yake. Kwa hiyo wewe ambaye kwamba ni mdogo labda bado hujulikani, unajua hii uzoefu wa kuwepo katika media nao pia ni kitu kikubwa, kama nilivyotangulia kusema. Kwa mfano sasa hivi Monta yupo kwenye ma YouTube, Ahmad Shauki, Muhammad Muhi, kina Mshauri, kuna Huraira.
Sasa mwingine anaweza kuta mimi sijatoa hata kasida moja, sipo kwenye ma YouTube. Sasa usivunjike moyo kwa kuwa mimi sijulikane nishindwe kufanya. La, anza kufanya, toa kasida yako, tia kwenye maakaunti ya YouTube, itangaze, ili mradi uweze na siku moja ufanye kitu kama hiki ambacho kwamba mwisho wa siku unaweza kupata mialiko hata nje ya nchi. Hii ni kitu kikubwa ambacho kwamba alhamdulillah mimi nampa support vijana wote, na yote matamasha nilijaribu kuwepo isipokuwa ya Suleiman Munta sikuwahi, nilishikika kwa dharura, lakini Kukula Jema nilikuwepo na yale yalotangulia yote, ili mradi kuonyesha vijana wetu kwamba tupo na nyie na kuwapa support. Hivi kitambo kidogo tulikuwa katika mipango ya mahudhurio hapa, ilikuwa tumempata mbunge Mtulia, mbunge wetu wa Kinondoni, mpaka saa 10 ilikuwa amesha confirm anakuja, lakini bahati mbaya saa 12 amepata dharura ambayo kwamba imesababisha yeye kutokuwepo, lakini tungekuwa naye hapa. Na hii inaonyesha namna gani mwamko na kwamba hata serikali pia tupo nayo na kufahamu tunachokifanya ni kitu gani, na wao pia kutupa nguvu kwa namna moja au nyingine.
UWAKATA iliasisiwa nyuma kidogo hivi, ikaanza na matamasha ya hapa na pale, ikifanya katika sikukuu za Idi, lakini kwa sasa UWAKATA ambayo tulikuwa tukiiona na mwamko wake kama imedrop hivi. 2018 inaenda kukamilika. Tuna masaa machache tena. 2019 tunaenda kuingia. Kipi ambacho unatuahidi ukiwa kama mwenyekiti wa UWAKATA katika swala zima la mageuzi, lakini mikakati ambayo UWAKATA inayo?
Kwa hakika UWAKATA hatusemi kwamba imedrop ama tumeflop, la, ni kwamba tu tumesimamisha activity za UWAKATA kama UWAKATA. Tumeamua kwamba vijana kwanza, kila mtu afanye juhudi yake ambayo kwamba atasimama yeye kama yeye. Sisi tumefanya matamasha mbalimbali kadhaa ambayo kwamba yametangulia, lakini kwa muda sasa hivi kwa ukweli kweli tumesimamisha activity zetu, hatujafanya lolote kwa ujumuiya wa pamoja, lakini tupo katika mipango na insha Allah tutarajia mwakani 2019 kuna mengi ambayo kwamba tutataka kuyaandaa, kwa sababu sisi kuna mambo mengi ambayo kwamba tulikuwa tunayafanya. Kuna mambo ya kupokea mwaka mpya, kuna mambo ya kupokea mfungo sita, kuna mambo ya kupokea Ramadhani. Haya yote ni mipango ambayo kwamba UWAKATA ilikuwa ipo katika namna ya kuyafanya. Tukafanya kupokea mwaka mpya tunapozungumzia mwaka mpya tunazungumzia mwaka wa Kiislamu. Tulifanya pale Al-Haramain kama mnakumbuka. Tukafanya shughuli zaidi mbalimbali, tulifanya Benjamini, tukafanya Mnazi Mmoja, tukazindua kasida yetu inayojulikana ya Amani, akiwepo Mheshimiwa Mzee Mwinyi. Kwa hiyo activity zetu zimesimama kwa malengo na tuna madhumuni fulani ambayo kwamba tumeyapanga, lakini insha Allah 2019 inayoingia hii tuna mengi ambayo kwamba tumejiandaa nayo kama UWAKATA, na UWAKATA mtaiona na mengi yatafanyika, yakiwemo kupokea mwaka mpya, yakiwemo Eid hizi mbili, yakiwemo kupokea mfungo sita ambao ni mwezi wa Maulid wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi haya tunayoyafanya, nawahusia sana vijana, hata tunapokuwa katika vikao vyetu vya UWAKATA au tunapokuwa katika maandalizi ya jambo lolote lile, basi kuna kuwa na mengi ambayo kwamba tunawahusia, lakini kikubwa katika hayo tunahusia kitu kinaitwa ikhlas. Ikhlas kwa maana ya kujitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hilo ndo muhimu. Usifanye kitu kwa ajili watu wa kusifu, usifanye kitu kwa ajili watu wafanye jambo ili watu waliseme kwamba fulani alifanya. Ifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ufunguo na ndio kila kitu kinakuwa kinafuata baada ya ikhlas.
Nikushukuru sana mwenyekiti wa UWAKATA huyo, na lakini pia ni rais wa UWAKATA kwa ujumla, lakini pia ni kiongozi wa wasanii wengi Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa kaswida. Mimi naitwa Mustafa Ismail, nyuma kamera mwite Muhammad Kitalambo, lakini pembeni pia yupo Sahama Hamadi au Saidi mwana wa Hamadi. Endelea kuitazama Thamarat TV, utaweza kupata updates zote ambazo zinaendelea ndani ya Baitul Halali. Hapa ni season 2 tarehe 31 mwezi wa 12 2018, ghorofa au floor ya 8 ndani ya Peacock Hotel, Mnazi Mmoja, jijini Dar es Salaam.